Mahakama Kuu imesimamisha kwa muda uingizaji na usambazaji wa vyakula vya kisaki nchini. Uamuzi huu wa mahakama ukifuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na shirika moja la kijamii linalopinga kuondolewa marufuku ya vyakula hivyo vya GMO nchini kwa kuwa Wakenya hawakuhusishwa. Marufuku hiyo inajiri huku waziri wa kilimo Mithika Linturi na mwenzake wa biashara Moses Kuria wakionekana kutofautiana kuhusiana na uingizaji mahindi hayo humu nchini.
Juhudi za serikali kuruhusu teknolojia ya GMO nchini zimepigwa breki na mahakama. Shirika la kijamii la The Kenya Peasants League linalojumuisha wakulima, wafugaji na watumizi bidhaa limeelekea mahakamani likisema Wakenya hawakuhusishwa. Shirika hili kwenye malalamishi yake likisema kuwa serikali haikutoa hakikisho usalama wa GMO kabla ya marufuku kuondolewa. Matamshi haya ya Waziri Moses Kuria ikizidisha makali.
We have so many things that can kill us in this country. Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list.
Waziri wa Kilimo Mithika Linturi hata hivyo akikiri kuwa hamasisho kwa umma haikufanyika vilivyo, akiahidi kuwa mipango ipo kuhakikisha usalama wa vyakula hivi kisaki.
And because we are cognizant of the fact that the lives and the health of our people is so important to us, we cannot afford to be careless as a government. We will make sure that the necessary precautionary measures are taken, right, are taken into place, and we will do the right thing.
Waziri Linturi akisema kuwa uamuzi wa kuingiza nchini mahindi haujatekelezwa kwani serikali bado inatathmini upungufu ulioko.
If there is no need, it will not happen. If there is need, I will not blink an eye. I will do it. So it is quite premature at the moment.
Baraza la magavana nalo likiitaka serikali kuwa makini zaidi.
Sometimes you are forced to ignore all the noises that are around you and make the right decision, and the nation will thank you later. I am saying that because there's a big debate about the maize importation.
Relax, you'll have food, right? I'll make sure that you have no problem. So, but when I give you food, you must be willingly and gladly accept because you are hungry.
Wakati huo huo, Linturi ameonekana kutofautiana na mwenzake wa biashara Moses Kuria kuhusiana na agizo la wakulima kuuza mara moja mahindi kwa serikali.
No, you can never be forced to sell your produce. So you will sell when you think it's necessary and when there is need.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.